Ndugu viongozi, mafunzo haya ni muhimu kwa chama na jumuiya zake kwa kuwa yatajenga, yataelekeza na kutenda kazi za chama kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Hivyo ndugu zangu, niwaombe sana, mafunzo siku zote ni kitu muhimu sana. Bila mafunzo kwenye shughuli zozote, hata kama zikiwa sio za kisiasa, lakini mafunzo na maelekezo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mafunzo haya mliyoyapata basi yakawe kweli ni nguzo ya kuleta umoja na mshikamano kwenye chama chetu, hasa nyie wanachama wa Nyamagana.
Lakini kwenye uzuri wowote hakukosekani kasoro. Kuna watu ambao kazi yao wao ni kuvuruga mazuri yanayofanyika, lakini pia kuna wengine ambao hawapendi wenzao wanayefanya vizuri. Mimi niwaombeni mbele ya Mheshimiwa Mwenyekiti, mmepata mafunzo sasa. Kukemeana ovyo kwenye vikao mwache, kusemana vibaya mwache, kila mtu aheshimu nafasi yake. Viongozi hawa wameitisha mafunzo haya ili kuwajenga nyinyi mjielewe, na baada ya kujielewa mkakisaidie chama huko ngazi za chini.
Chama cha Mapinduzi kinawategemea sana nyinyi mlioko hapa, na kinategemea mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, nyinyi ndiyo watafutaji wa kura za Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, nyinyi ndiyo wapiga kura wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mna jukumu la kuhakikisha mnapiga kura, mna jukumu la kuhakikisha mnatafuta kura, mna jukumu la kuhakikisha mnalinda kura za Chama cha Mapinduzi. Na la mwisho, mna jukumu la kuhakikisha mnawalinda viongozi wasishambuliwe kwenye mitandao ya kijamii, wakati na sisi simu za smartphone tunazo.
Kwa hiyo tuna imani kubwa mafunzo haya ya wilaya Nyamagana yatakwenda kufanya kazi kubwa katika ngazi ya chini, kwa sababu wenyewe wameagizwa pia wakafanya mafunzo haya katika ngazi ya chini. Lakini mwenyekiti, ikikupendeza pia na katibu wa mkoa yupo na wilaya zingine wakifanya jambo kama hili, tutakuwa tunakitendea haki Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu, haya mliojifunza tangu jana, leo mnafanya hitimisho. Twendeni tukayafanyie kazi, twendeni tukayafanyie kazi. Upo ugonjwa kwa wana CCM, tunapokumbushana, tunapofundishana, baada ya hapo tunakunja makabrasha, tunayaweka kwenye makabati, tunaendelea na maisha ya kawaida, chama kinaendelea kudhoofika.
Naamini baada ya leo tunakwenda kufanya kazi tukiwa wamoja, tukiwa tumeshirikiana na tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja bila mtu yeyote kuachwa. Ndugu mwenyekiti, baada ya leo, narudia tena, baada ya leo, kama kuna kiongozi yoyote wa chama na jumuiya kwa sababu zake binafsi atakwenda kukivuruga chama na jumuiya zake kwa ngazi yoyote, ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa ya wilaya itachukua maamuzi magumu. Tutamwita maadili ya chama, tutapeleka kamati ya siasa, na ndugu mwenyekiti, tukileta mapendekezo kwako, naomba uyaridhie kwa sababu hatujamuonea mtu.
Kwenye upande wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuandalia taarifa, tutakuletea maandishi kabisa, ili utakapopata fursa ya kutembelea kwenye kata zetu kwa ajili ya kuongea na wanachama, kwa ajili ya kuongea na wananchi, uweze kupata uelewa zaidi juu ya mambo yaliyofanyika katika wilaya yetu. Napenda kukujulisha kabisa mwenyekiti wa chama kwamba Nyamagana yetu kwa upande wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunapiga hatua kubwa sana. Naomba kupitia kwako tufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ambavyo ameendelea kutuheshimisha Mwanza Nyamagana kwa kutuletea miradi mikubwa ya kimkakati na miradi ya maendeleo. Kuna zaidi ya bilioni 400 ziko katika mkoa wetu.
Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni moja kwa ajili ya kuja kufunga mafunzo haya, lakini na kuwasisitiza mshikamane. Mwenyekiti wenu amesema hapa kwamba sasa muwe kitu kimoja, na yeye kama alivyosema, hata sita kama kuna mtu atamwona anaenda tofauti, kamati ya maadili zitakaa, watakachokiamua wao na sisi kikija mkoani kwa usimamizi wangu mimi, Na mimi nitaenda mle mle.